Beki huyu akitua tu pale Yanga, Bakari Mwamnyeto huenda akachezea Yanga B. Karibu sana, hii ni Richsports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Sana Sport kwa ajili ya kukupa habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na comment. Hapo mtazidi sana kuwa wajanja kila siku, sababu mtapata habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Bila kupoteza wakati, nipo na kitu ambacho kimezua gumzo na kime take over kweli kweli. Sasa tuende kazi. Kabla ya dirisha la usajili kufungwa Januari 15, 2023, tetesi mbalimbali za usajili zinagonga vichwa vya habari nchini. Mabingwa mara 28 ligi ya Tanzania bara Yanga Sports Club huenda wakamsajili na kumtangaza beki Mamadou Doumbia raia wa nchini Mali. Beki huyo kisiki mrefu wa futi 6 na inchi 2 na anayependelea zaidi kutumia mguu wake wa kulia hucheza nafasi ya central back. Doumbia kwa sasa yupo na timu yake ya taifa ya Mali kwenye michuano ya CHAN na amekuwa sehemu ya kikosi cha kwanza kwa timu hiyo ya taifa. Taarifa zinasema kuwa injinia wa mipango ya usajili wa beki huyo ni golikipa wa Mali na Yanga Diarra, ambaye ameushawishi uongozi wa benchi la ufundi klabuni hapo baada ya kuona kuna mapungufu kwenye safu yake ya ulinzi. Toka kuanza kwa msimu huu, kiwango cha nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto kimeshuka, hali inayopelekea kutopangwa mara kwa mara kama ilivyokuwa msimu uliopita. Hata hivyo, beki wanaopangwa pia wamekuwa hawaonyeshi ufanisi mkubwa, hali inayompa shida Diarra mpaka kupelekea kufungwa magoli mepesi. Kusajiliwa kwa Doumbia kutaifanya Yanga kuachana na mmoja wa mchezaji wake mwingine wa kigeni, ambapo taarifa zinadai kuwa huenda akawa Tuisila Kisinda ambaye hajakuwa na kiwango bora toka arudi klabuni hapo akitokea Berkane ya Morocco. Mpaka sasa imetangazwa usajili wa kiungo Mudathir Yahya aliyekuwa akichezea Azam FC, lakini pia alichezea KMKM ya Zanzibar na pamoja na Kennedymusonda akitokea Power Dynamos ya Zambia. Sasa hili swala limezua gumzo na limetake over kweli kweli, ambapo beki huyu akitua tu pale Yanga, basi Bakari Mwamnyeto huenda akachezea Yanga B, hata Tuisila Kisinda naye huenda akatimuliwa katika kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu kila mtu amekaa chonjo kusikilizia kile ambacho kime take over kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Wengi wamekuwa wakizungumzia kwa mfumo chanya dirisha hili la usajili. Kumbuka dirisha la usajili limeanza tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2022 kutamatishwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023. Wengi wamekuwa wakizungumza kwa mfumo chanya kuhusu zima la dirisha hili. Kumbuka Yanga Sports Club imefanya sajili ya kwake Mudathir Yahya ambaye ni the first born katika sajili ya dirisha dogo, ni pia wa pili kabisa namzungumzia hapa Kennedymusonda ambaye alitangazwa jana usiku saa 4 tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kumbuka leo ni tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kila mtu ametamani kujua pengine labda Yanga Sports Club ina maono yapi haswa, labda pengine ni siri hipi haswa ambayo imepelekea mpaka kupata kile ambacho wanachokiamini. Richsport na Sana Sport ndio chimbo pekee la kukupa habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%. Siku zote sisi hatunaga mbambamba. Stori zetu ni za ukweli na tunahakikisha kwamba tunarenga kile ambacho kimezua gumzo na kime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Ndivyo ambavyo mmoja kati ya mchezaji kutoka Mali hapa si mwingine anapenda kumuita Mamadou Doumbia, ni raia nchini Mali. Kumbuka yeye anatokea katika timu ya taifa ya Mali, lakini pia ni mmoja kati ya mchezaji wa timu ya taifa, lakini pia kipa wake namzungumzia Djigui Diarra ambaye ni screen protector mdaka mishare. Engineer Hersi amefanya makubwa sana kuhakikisha kwamba anamaliza kile ambacho kimezua gumzo na kime take over. Yeye ndio Ameshawishiwa na Diarra na Diarra amesema kwamba safu ya mabeki imekuwa wazi sana, basi tumlete huyu anaitwa Mamadou Doumbia, raia kutoka nchini Mali. Sasa kama shabiki yangu, mtazamo wako ni upi? Na cheka katika upande wa comment, nami nitaweza pitia maoni na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Screen Protector, hii ni Richsports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Sana Sport. Subscribe kwa wengi utakuwa umetisha zaidi.